Zanzibar. Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amewashauri wanawake kurudia urembo na mapambo ya asili yanayopatikana hapa nchini ili kujinusuru na magonjwa hatarishi hususan ya kansa ya ngozi. Dennis Bilali ana taarifa zaidi.
Asili kama vile liwa, kuna behedan, kuna zingifuri, kuna wanja wa kombe, kuna wanja wa ukuti, kuna karafuu ya kujisugulia, kuna mafuta maalum ya mlangilangi yanatiwa ndani.
Waziri Mahmoud amesema imegundulika kuwa dawa nyingi zinazotumiwa na wanawake zina mchanganyiko wa kemikali kali na hatarishi zinazosababisha madhara kwa binadamu na kuwasisitiza kuacha matumizi ya dawa hizo mara moja. Akitoa tamko hilo wakati akijibu hoja na michango ya wajumbe Baraza la Wawakilishi waliochangia mswada wa marekebisho ya sheria ya chakula, dawa na vipodozi, sheria namba 2 ya mwaka 2008.
Tuacheni kutumia hizi relaxer kali kali, super na mild, hizi hatari. Nyingine zinachomoa hizi nywele, tunaishia kwenye mawigi. Naomba turudi kwenye hina, iko bado hina ile kavu inayotwangwa imeandikwa humu yote.
Kwa kauli moja, wajumbe Baraza la Wawakilishi wameupitisha mswada huo huku wakisisitiza kuwekwa mkazo na kusimamiwa kwa umakini bidhaa za chakula na vipodozi zinazoingizwa nchini, hasa zile zinazopita katika bandari bubu.
Mswada wa marekebisho ya sheria ya chakula, dawa na vipodozi namba 2 ya 2006, sehemu ya kwanza, utangulizi, kifungu cha kwanza, jina fupi na kuanza kutumika pamoja na marekebisho yake.
Kifungu kimekubaliwa.
Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi, naitwa Dennis Bilal wa ZBC.